Ili akili yangu hata ikae sawa Kapondo, lazima mimi nichalaze Sasa mimi nakaaje?
muda wote.
Ananipangia ratiba ya kifo namna ile.
Mke wetu huenda ameona kuna baadhi ya viungo vya mwili vimechoka, anahitaji muda wa kuvipumzisha. Ndio maana nimekuambia siku moja kwa wiki kila mmoja, ili baada ya zile siku 5 zinazobaki apate namna ya kurudisha baadhi ya viungo vyake vya mwili vikae bora. Na ulivyo king'ang'a wewe, ukipanda ushuki, ukipanda ushuki.
Sasa mimi ndo napenda hivyo, ndo napenda Kapondo, lazima nionyeshe mwanaume lijali. Hivi wewe nikwambie Kapondo, kile kipochi manyoya kile nikikishika ukaanza nikakichezea chezea na nashukaje mimi? Nashukaje mimi? Mimi sijawahi vile, ndo napenda mimi. Vile mimi ndo napenda kitu ambacho yani yule mwanamke bana yule kuna kitu anacho special sana. Special for you.
Unaamua nini sasa juu ya ratiba?
Mimi naona sasa yeye anatuambukiza sisi tukadange.
Sio mimi. We, labda wewe mwenye tabia hiyo wewe.
Mtadanga mimi bwana, sipendi.
Una jeuri hiyo, una jeuri hiyo wewe.
Najua na jeuri ndio.
Jua.
Uko hapo bwana. Kama sitaki bwana. Sitaki mimi.
Ulivyomuoga.
Sitaki bwana mimi. Wewe vipi bwana?
Una jeuri yoyote. Unaona?
Jeuri ninayo. Hivi nikwambie wewe Kapondo. Kuna vitu mwenyewe mimi ananifanyaga mwenyewe Kapondo.
Eh?
Hivi hujawahi wewe Kapondo?
Baadhi ya vitu mimi wasisemi
Yule ananing'atang'ata mimi, ananing'ata mpaka mimi sijawahi vile vitu mimi nilivyoona wapi mimi toka nizaliwe sijawahi mimi hata mwanamke ananing'atang'ata mimi nabaki hivi. Kapondo napigaga kelele mimi. Napiga kelele sana.
Sema mimi si nimepevuka akili sio kama wewe, wewe unanifuatiliaga unakuja kutega pale. Kama mimi mtu mzima kidogo nakaa pembeni.
Wewe hujawahi kumuona kama ana alama hapa?
Wapi?
Hapa mapajani upande wa kushoto.
Sijafuatilia.
Mimi huyo.
Unafanyaje sasa?
Sio mng'ata.
Kisa?
Asilaha. Nazidi mimi napiga kelele mimi mwenyewe. Kapondo mimi wewe usikiaje? Sasa mimi nafikiri mimi mchezo. Kapondo mimi usinichukulie bwana hivyo. Mimi mwenzako ni washawasha.